Rashid Bahari Isa, karibuni sana kwa mchezo leo na Zimamoto wakiwa wamevalia jazi nyekundu, stock zao nyekundu, jezi zao namba zao zimeandikwa kwa rangi nyeupe sana.
Tayari amepiga kipenga kuashiria kuanza kwa mchezo huu, na walioanza ni timu ya Zimamoto.
Michezo mingine kule Pemba, Kisiwani na Selemu, Polisi
Zimari katikati, kaa vizuri kabisa Abubakar Almadin. Yusuf tena anampa Mudathir Nasor, fanya makosa katika nafasi. Haya, kaa vizuri kabisa hapa mlinda mlango wa timu ya katika nafasi nzuri hapa kwake Abdul Nasir, tupa mpira Pak tena bado Paki. Mustafa Pak anapiga mpira juu kabisa na nafasi mlinda mlango tayari ameshatokea. Haya, kabla anatupa mpira amesogea hapa kwenda kumuangalia mchezaji wa timu ya Zimamoto ambaye yeye ndiye mwenye kuongoza magoli hadi hivi sasa kwa upande wa Ligi Kuu Saudi Zanzibar. Haya, Gamal katika nafasi, kaa vizuri kabisa hapa. Mudathir Nasor, muda mliaji hatari kweli kweli, kama hapo nimekujuza, anapiga mpira mrefu kabisa hapa, kaa vizuri, mlinda mlango. Lilikuwa ni shambulizi la kushtukiza pia, piga mpira mrefu kabisa, anakimbia hapa Faustin Jackson, Faustin Jackson na mpira weka kati. Haya, kosa anafanyika hapa, mpira juu kabisa, ameuzuia vizuri kabisa Musa Rashid, anaweka kati kabla ya Kamal, kaa vizuri Mudathir Nasor, Nasir Nasor tupa mpira Musa Shaban Paki katika nafasi, naangalia Paki, tayari hapa ni kulenga lango, imekuwa goal kick. Ishaanza, anatupa mpira Mustafa Musin Pak upo na mpira na Mwanza Gamal, Gamali kaa vizuri hapa Mudathir Nasor bado wanajaribu kufanya msako wa nyani, tupa mpira. Namuona pia Faustin kadhaa, benchi la ufundi Hafiz Barik Fi yupo na mpira, jaribu kupiga mpira mzuri kabisa kumpigia Suleiman. Suleiman nani haya, fanya nini? Haya, Musa na Mwanzia, haya, wanafanya nini hapa timu ya Mlandege? Anaondosha mpira na kuona mpira upiga Hafiz Barik kwa mkubwa Masud Rashid anampigia Anderson Chawaka. Anderson Chawaka anajaribu kuvaa miguu ya farasi hapa. Anderson Chawaka anaweka kati, kuna mtu. Haya, bado katika nafasi Faustin Jackson, kaa vizuri kabisa hapa Yusuf Ramadhani Mtuba. Anderson Chawaka amekuwa akisumbua, anatoa maelekezo kwa upande wa wachezaji wake. Hafiz Barik anajaribu kumpembua hapa Kadilu, na kazi nzito kwelikweli, naye Kadilu ana kadi ya njano, amekuwa akifanya makosa kwa mara kadhaa. Napiga kati Mtuba katika nafasi, kaa vizuri kabisa, alipiga kwa kichwa, aligonga kichwa. Anapona mpira, anampigia Faustin, mkia kaa vizuri bado Faustin anang'ang'ania, fanya makosa. Faustin Jackson, usinidanganye wewe ndio ambao umefanya makosa. Na Yusuf Ramadhani Mtuba, Mustafa Musin, Mustafa ipo na mpira bado, Kililu amekewa tia cross, lakini kaa vizuri kabisa hapa mlinda mlango wa timu ya Zimamoto katika nafasi Janja anapiga mpira lakini fanywa Musa Shaban, lakini mwamuzi bado yeruhusu.
Kule Mau Polisi wanaongoza kwa bao 1 dhidi ya KVZ na Kisiwani Pemba Selema na bao 1, Kisiwani hawajapata kitu.
Gamal kwa ni mpira mnazi huu. Bado kuna mpira na mpa Karoa, Karoa, Karoa katika nafasi anamwekea nani Musa akianambua tayari umeshaotea na kukaa vizuri. Piga mpira mzuri kabisa kwake Abubakar Ali Mwadin, afanywa makosa Unguja Yusuf Ramadhani Mtuba anapewa kadi ya njano hapa. Famusin Park katikati anajaribu kupiga mpira mrefu kabisa kumpigia Anderson Chawaka. Anderson Chawaka katika nafasi, Chawaka kaa vizuri kabisa hapa mlinda mlango Yusuf Said na ameokoa mpira ule. Yusuf Idris anaweka kati katika nafasi, anashindwa kuzuia. Ni lakini Anderson, haya bado Kidilu anampa Suleiman, haya weka kati kaa vizuri kabisa Abubakar nani huyu Abdul Yusuf, haya katika nafasi Anderson Chawaka, Chawaka anamwekea Mustafa Musin, Tony atafanya nini Mustafa Musin? Haya, nafasi nzuri kabisa hapa ambayo imetengenezwa na Anderson Chawaka Piga mpira juu kabisa kumpigia Mustafa Muhsin katika nafasi. Mustafa na kati, hapana mtu. Haya, katika nafasi. Kaa vizuri kabisa hapa mlinda mlango Yusuf Said. Anaonekana kukaa chini hapa. Faustin Jackson alimgonga kidogo. Angalia hapa, alimgonga kidogo. Vikosi ambavyo vipo visiwani Zanzibar vina timu kadhaa. Moja ya timu hiyo ni timu hii ya Zimamoto. Huwa anampa mpira mzuri kabisa Abdul Karim. Haya, bwana mpira kati. Haya, katika nafasi Karoa. Haya. Karoa anaambiwa Yahya Said Karoa wakati anakwenda sasa kitamalizika na kipenga kimepigwa na mwamuzi wakati Ramadhan Kesi Ramadhan kuashiria kumalizika kwa kipindi cha kwanza.
Dakika 45 zimekamilika.
Kazi nzuri kabisa inayofanywa na Abubakar Ali Modini pamoja na Omar Haji kabisa kwa upande wa timu zote mbili, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameliona lango la mwenzake.
Dakika 45 za lala buriani zikianza, Mlandege wanafanya mabadiliko.
Haya, dakika za kipindi cha pili tuzitazame hapa.
Faustin Jackson, Kalisius Kindile anatoka jezi namba 8, Sheikh Salum Saidi jezi namba 11 anaingia.
Je, mambo yatakuwa hivi hivi au mambo yatabadilika? Nani ambaye atakuwa mshindi? Kwa Farasi anatembea tembea na mpira, Mason anaweka mpira kati kabisa katika nafasi. Haya, bado haya, kaa vizuri kabisa mlinda mlango Isaka Kim Kongo. Abdul Bateshi Junior ajaribu na kwa kati katika nafasi, kaa vizuri kabisa mlinda mlango Mustafa anafanya nini? Anampigia katika nafasi Chawaka, ipo na mpira Chawaka na kati, kaa vizuri kabisa. Wapi autumbukize mpira, anatumbukiza mpira katikati, kaa vizuri kabisa hapa mlinda mlango timu ya Zimamoto Gamal bado anaficha ficha mpira, Gamal anatembea tembea, lakini anafanyiwa makosa na Suleiman Ame Aweso. Mwamuzi anasema kuelekezwa, anawapanga mlinda mlango naye anapanga. Tuangalie sasa, tuangalie mikakati. Aya, katika nafasi, bao la kwanza, bao la kwanza linaandikwa na timu ya Mlandege ni Abdallah Yusuf Janja, baada ya
Dakika ya 53 Mlandege wanaingia Omar jezi namba 15 mgongoni.
ni Omar Haji huyu, ni Omar Haji huyu anawaandikia timu ya Mlandege bao la kwanza. Alinyauka na kukaa juu ya hewa kwa dakika kadhaa sasa. Mlandege 1, Zimamoto 0. Ali Modini mlinzi wakati timu ya Mlandege huyu aliruka.
Tuingia katika dakika ya 53. Naona hapo Ali Haji baadaye anakumbushwa
Angalia hii nafasi nzuri kweli kweli, nafasi nzuri kweli kweli, mlinzi wa kati Abubakar Ali Modini. Abdul Karim Rajab naweka kati kabisa hapa, mlinda mlango katika nafasi tosha hapa Abdallah Yusuf Janja. Haya, Chawaka mpira amevaa miguu ya farasi. Chawaka anampa Mustafa. Mustafa anafanya nini? Gamal anamweka katika nafasi. Haya, fanya nini hapa? Sijui kwa kweli ilitengenezwa na pa alijaribu kabisa Abdul Nasir Asa Gamal, lakini mpira ukawa mkubwa. Haya, si utani utani tu. Abdallah Yusuf Janja alijaribu kupiga mpira juu kabisa.
timu ya
Msako wa nyani hapa.
Zimamoto.
Timu ya Mlandege anafanya msako wa nyani kweli kweli, msako wa kuua nyani katika msitu katika nafasi kama vizuri kabisa. Alikuwa tuzungumze mwingine hapa. Timu ya Mlandege Abubakar Al-Madini ambaye anaipatia timu yake bao. Haya, fanya makosa hapa. Tazama kona hiyo, hakuna kuchongwa na ikakati katika nafasi. Gama alipona kwa mkubwa kabisa. Kosa kimwamuzi anasema hapana. Saidi anaopiga mpira. Haya. Chawaka sasa. Kalilu na ikakati. Haya, Gamal tupa mpira. Bado katika nafasi. Gamal afanya nini? Gamal, Gamal, bado Gamal! Abdul Nasir Asa Gamal anaonyesha uwezo wake ambao ameuonyesha katika michezo iliyopita.
Abdul Nasir anaandika bao katika dakika ya 60 kwa Mlandege kunapata namba 7.
Anasema mimi ndiyo kazi yangu hii kuweka mpira kimiani.
Mlandege 2 Zimamoto.
Yusuf Saidi Bakari, angalia hapa kazi nzuri kabisa aliyoifanya Abdul Nasir Asa Gamal. Alimwangalia Yusuf Said akaweka mpira kimiani.
Wakati huo Zimamoto anafanya mabadiliko, anatoka mchezaji ambaye amevaa jazi
2-0, Mlandege 2, Zimamoto
namba 19 Musa Shaban Vincent na anaingia Abubakar Khamis Othmani jezi namba 26.
0. Mabadiliko yanafanyika hapa.
Anatoka jezi nambari 26 mgongoni kwa upande wa timu ya Zimamoto Abubakar Khamis. Mpira umeshaanzwa. Mlandege anaonekana hapa. Kaa vizuri kabisa hapa. Mudathir Nasor kama anamwangalia angalia kwa makosa kama Nasor kuona kwamba hato kwa mpira weko chini nao piga kulikuzwa katika lango la Zima nani hawa Mlandege anaweka mpira kati, kaa vizuri kabisa. Masud katika nafasi, Yusuf Dirisa anampa Abubakar Abu Karim na kati, kaa vizuri kabisa Abubakar Kadilu anajaribu kumpembua hapa. Haya, Chawaka kafungua tena katika nafasi, tuangalie nini kitakachokuwa. Chawaka katikati, kaa vizuri kabisa Mudathir Nasor. Said alitaka ku karibu tena kupiga mpira juu kabisa kumpigia Hafidh Barik. Karoa katika nafasi, Karoa
Namba 17 na ambaye anatoka ni jezi
anaingia na chongo kona, kaa vizuri kabisa katika nafasi. Haya, wanazuia hapa, ni Chareli huyu yupo chini katika nafasi sasa. Suleiman ameweza na mpira. Suleiman anafanya nini? Suleiman! Haya, kaa vizuri mlinda mlango anapangua hii. Isaka Kimuika. Sawa, Omar Haji Chareli na anaondosha mpira Gamal. Gamal yupo na mpira, Gamal na Suleiman Said anafanya makosa. Mbuza anasema weka mpira chini. Mambo yanatakiwa yaende sawa sawa. Na mpira chini, weka mpira hapa. Yatazama matunda. Masud! Kuna mpira juu. Juu ya lango. Chukuliwa na mchezaji jezi nambari 22 la kupigwa kwa mashabiki wa timu ya Mlandege wanajaribu kutoa shangwe kwa kati katika nafasi. Haya, pasi nzuri kwa kweli walioipata hapo timu ya Mlandege baada ya kwa mpira mzuri kabisa na Mustafa Musin Pak, lakini Omar Haji Charele alipiga kichwa. Ili Mohamed Khalil anatembea na mpira, anamwekea Gamal katika nafasi, Gamal anaweka kati, lakini kuona kwamba alitileti madhara. Abubakar anazinga zinga, anageuza, lakini anafanya makosa. Mwamuzi anayemalizia katika nafasi. Haya, kabisa kabisa kwa mlinda mlango
Sawa Mohamed anatoka nje jezi namba 7 mgongoni
26 jaribu kufungua mpira. Haya, Hafidh Barik mtoto ng'ombe anaweka kati hapa katika nafasi. Haya, kaa vizuri mlinda mlango Isaka anatoka. Anderson Chawaka ambaye 20. Tuangalie na mabadiliko haya kwa upande wa timu ya Mlandege. Je, atazama matunda au
kwenda moja kwa moja mpaka nafasi ya
na mpira unamalizika.
mpira huo kutoka nafasi ya 8 mpaka nafasi ya 4 katika msimamo, na wakimshusha pia Zimamoto kutoka nafasi ya 5 Mlandege.
Mwamuzi Ramadhan Kesi Ramadhan anapiga kipenga kuashirika kumalizika kwa kipindi cha pili.
Wala kwa buriani wanasema wamekanyaga shechele, ndio hivyo tena.
Peana peana hapa. Pole Suleiman ameawiswa.
Shukrani sana kwa tunakaribia.